Watu wangu, I hope mko poa. Haya, kuna wakati haya mambo yalikuwa yakichemuka huku kwa Senior Dev, yalivyokuwa yakichemuka, tunashindwa tushike lipi, tuache lipi, tunashindwa, tunakorogeka. Niko proudly kusema ya kwamba Mungu wangu alinionyesha akaniambia tuombe, tuambie Mungu atuexposie one by one. Na hiyo wakati ilikuwa ni ile wakati Ibrahim alikuja, kwa sababu tulishindwa kuelewa tumwaminije, tufanye nini. Na lakini sasa Mungu akasema mkitaka kujua niombeni, niwaexposie wale ambao mnaofikiria ndio na sio, na wale ambao sasa ndio hamwadhanii ndio hamtaamini. Sasa na mimi nikaja nikawaambia tuombe Mungu atuexposie. Sasa si mnajionea tu, nilikuambia kila siku nitakuwa nikija hapa, siku nimeona ya kwamba Mungu ametenda nakuja kuwakumbusha. Sasa oneni huyu nani, huyu caretaker, nani huyu nani, gateman. Gateman vile alibehave hiyo siku akisema oh, huyu anafanana na huyu ananikoroga, aliplay kama innocent. Na sasa ona yale anayoyasema kwa Charles, Officer Charles. Eh? Yaani hii ni kuexpose bado kwa wale ambao wameamini ya kwamba Charles amepitia kwa kusimamishwa kazi ndio akaamua kujiunga na hawa goons saa hii. Hapana, sivyo. Ndio mtu aje ajenge hiyo nani, hiyo chemba hata yenye Deva anauliza kwani kuna chemba nini, kuna mahali nani alijenga, ni hiyo hiyo moja hiyo, ni hiyo hiyo moja. Hata mimi nikawa najiuliza mtu atatokaje Kisumu huko aje ajue jue maeneo kama hayo, au anaweka watu hapo. Huyu nani amesema yote ambayo tushayajua, hatutaki kuregelea pale, lakini tunashukuru Mungu alituexposia tukaelewa. Tunajua vile kunaendelea. Haya. Tena si niwaambie Mungu naye anatenda. Kwa sababu ya nini? Tuliona Chorea vile alikuwa, sitaki kumtaja taja sana kwa sababu hata yeye mwenyewe ashaondokea, hana tena hata na hasira na Dev sana. But wacha niseme, tuliona alivyokuwa yompeleka mbio, tukawa tunaomba tunaomba, kwa sababu unafika wakati unaangalia unaona hapa ndio hata waende kumtafuta nini baba Kedevu hapa, wabebe gunia mzima ya maridhe na wabebane. Ulisikia Ofisa Njagi akisema kule ndio muende mbebe lori mzima ya maofisa. Je, watatoka wapi na hiyo hela itatoka wapi eh? Lakini naye kwa sababu hakuna kinachomshinda Mungu, na mimi huwa naomba kila siku, niko proud kusema huwa naomba kila siku, nikiamka naomba saa 6 ya usiku, saa zingine nichelewe kulala, niombe mbele nilale, na alarm hata mpaka mwili umezoea saa 9 niamke niombee hii situation. Wale wanaokuja wakinitukana, oh, tengeneza content yako, walifungua channel zao wawe, yani yeye hana hata post moja, lakini ako na ile audacity ya kwenda kupata mtu kama mimi kusema tengeneza yako wakati anani watch. Wakati mimi niko hapa, Mungu akanituma nifanye kazi yangu ambayo mimi nafanya, ambayo maombi daily, na nasikia raha sana kusema hivyo, and I'm proud ya kusema nachapa maombi, na mimi najua vile mimi huomba maombi yangu na haichelewi. Tena ninafurahi nikisema hivyo. Kwa hivyo wale watu ambao wanakaa, si unaona kama Freddy ameambia huyu mtu, amemuuliza huyu jamaa huyu mrefu huyu, amemuuliza wewe ushainiona mahali wewe, alafu wanitukana. Unakuta mtu anatoka tu kule tu from nowhere aje aseme tengeneza content yako, sijui anitukao, sijui nini, sijui yo, sijui kifua, sijui kiko wapi. Kila mtu ako na nini yake na test yake ya kuvaa. Kama mume wako anasema mimi napenda ukinivalia hivi, napenda hivi, haya je? Tena kwetu kuna joto hatari. Joto lenyewe likuue ufike huko unakofika. Alafu nife na joto kwa sababu gani? Mungu anatafuta roho, ana search roho ya mtu na matendo yako. Kuna wale ambao wanavaa nguo za kufunika mwili, sijui wanafanya nini, lakini matendo yao hautaamini. Sasa wachia Mungu afanye kazi yake. Achia Mungu afanye kazi yake. Yes? Sawa. Achana na hiyo. Turudi hapo. Sasa Wewe hujui kama Mungu ndiye alituma mpaka Chorea afikie kule alikofikia. Kwa sababu tulikuwa tukiangalia tunasema sasa hapa tunaanzia wapi tumalizie wapi? Lakini Mungu tu ndio muweza, na kila siku nilikuwa naambia Mungu tu ndio ataweza haya mambo, tuzidi kuomba. Juzi juzi tulisikia Bravo akisema nini? Bravo alikuwa yosema ati Bravo alikuwa yoingiza baridi pale alivyokuwa akifanya huyu akiswear huyu Charles. Akawa yongea niseme watu waliingia kule kwa hiyo nini yetu, waliingia kwa hiyo area yetu. Walikuwa ni ofisa gani hao? Haya, huyu mwingine akamwambia tunyamaze kwanza kidogo, vile hao pia wamenyamaza, tunyamaze. Na juzi tulisikia nani? Tulisikia Elvis akisema nini? Ya kwamba mlikuja kuja huko hadi Bravo akaingiza baridi. Si ni Mungu huyo jamani? Akasema akaingiza baridi. Hata kama anaingiza baridi, mnaona Mungu ametenda yapi hapa saa hii? Rules imechange ya kwamba wakishikwa wanabaki huko huko hawatolewi. Kumaanisha sasa vile tunavyosema Mungu atawale. Jana nimeomba nikalia nikasema Mungu jamani, angalia watoto wako wanateseka. Mungu angalia watoto wako wanateseka. Watu wanachagua wanachagua, unakuta wanachagua ma MP wawasaidie, kumbe hao ndio wanawapeleka kaburini mapema jamani. Watoto wako wanaumizwa na watu, watoto wanatolewa makidneys, watoto wanauawa, watoto yani na wale ofisa ambao wanafaa kulinda hawa watu ndio wale ofisa ambao sasa ndio wanaungana na hawa watu. Nimelilia Mungu jana nikamwambia Mungu jamani, Mungu angalia, Mungu tenda jambo jamani. Mungu najua hakuna kikiwezi kukushinda. Fanya mambo yako jamani, Mungu fanya, manake yamezidi. Watu wanakidnapiwa, wanatolewa mafigo, watu wanatolewa mafigo, watu wanaingizwa kwa hizi magunzi pasipo kupenda. Ona kama vile vitoto vidogo hivyo. Mpaka mimi naangalia nasema jamani, hawa watoto si waka, yani tu ofisa Fred akapata tu nafasi wakiwa na wenzake, si wakaviokota tu hivi vitoto wakaviweka kwa gari jamani, hawa watoto waende wakasaidiwe kule waka reform jamani, mapema mapema. Manake ni watoto wadogo. Sasa uliambia hawa watoto waliingiaje huko jamani? Watoto kama hawa. Si ni kama mtu alikosana, yani utakuta Bravo alikosana na mzazi wa mtoto kama yule, wakachukua hao watoto jamani. Ona watoto wadogo kama wale jamani. Yani nimeona sijalala usiku nakwambia, sijalala, nimeomba nikiombea hawa. Yani nikiomba Mungu tu atende jambo tu. Kwa sababu watu wanaumia. Watu wanaumia na watu wanaumia, watoto wanaumia sasa, watoto wanaumia. Unakuta watu wanatolewa figo tu bure. Yaani wanatengeneza pesa, uangalie maofisa wanatengeneza hela kwa sababu ya mili za watu wa Mungu. Nauliza Mungu, yani wewe unaonaje hapo? Watu wanatengeneza hela kwa sababu ya watu wako jamani. Si utende tu jambo tu Mungu, si ufanye tu kitu tu. Fanya kitu tu moja na kinawezekana, kwa sababu kuna uwezekano ikafikiwa mpaka hata hawa watu wa nini hawa. Yaani unakuta hawa maofisa hawa wakubwa hawa wakipatikana na hawa wa nini anti-corrupt hawa hawatapenda. Sasa Mungu atende tu jambo kama hilo. Si unaona sasa ikiwa sheria inasemekana ya kwamba wakishikwa hawatatolewa. Si unaona kama Mungu anatenda jambo, manake anashughulika na huko kwa wale wakubwa huko. Sasa sisi tuzidi tu kumuomba huyu Mungu azidi kufanya haya mambo, manake watoto wa Mungu wanaumia. Hata tukikaa tu chini tukiangalia mbele na nyuma, jamani jamani. Mtu kama Ofisa Gerard wanasema walimtoa kidney, wanampangia kumtolea ingine. Walisema walitoa baba ya Dev kidole, wanapanga kumtoa kidney. Unasikia sijui wale wasichana nimeona kule wamedhoofika mwili, watolewe damu sijui kwa watu gani. Yaani nakwambia miili za watu ndio zinatumika kufanya mambo kama haya jamani. Si tuombe tu, tuendelee kuomba Mungu vile ameendelea kufanya hivi, aendelee kufanya mambo yake, kwa sababu mimi najua huyu Mungu mwenye mimi najua hawezi kushindwa na kitu. Our God is unchangeable changer. He changes not. He is the same yesterday, today and forever. A man can change. Mama yako anaweza change, ndugu yako anaweza change, watoto wanaweza change, mume wako anaweza change, marafiki wanaweza change, mwanadamu anaweza change, lakini Mungu hawezi. Ni yule yule jana, leo na hata milele. Anaona kila kitu, na tukimuomba tu atafanya. Jamani, tuombe tu hii inaendelee kuwa hivyo, waendelee kushindwa na haya mambo yaendelee yani hawa wakubwa, Mungu awatembelee hawa wakubwa, wakutana na hawa wanini anti-corrupt hawa jamani. Wakutane na hao, yani iwe mambo ya waende mbio kiasi cha kwamba Washindwe na hizo nguvu zao zenye wanatumia, hizo power zao za kufanya kutuma hawa goons kutesa watu wa Mungu, eh? Watu wanaumia huku nje, watu wanaumia, watoto wanaumia, yani kizazi kinaumia huku nje. Yani hiyo kitu imeniuma, nimekaa nimefikiria usiku, nimeomba sana, na nikisikia huyu mtoto vile wanaandikia na message hapa, huyu caretaker akisema ya kwamba wame nini mzee Meno na ni ndio baba Kafue huyo, anasema sio, unajua saa hii sheria imebadilika, ukishikwa unabaki huko huko, hakuna atakayekutetea, maofisa hawatetei watu tena saa hii. Si unaona jamani? Tuendelee kuomba hivyo, iendelee kukua hivyo, Mungu azidi kufanya mambo yake, kwa sababu mimi najua hakuna kinachomshinda Mungu. Hiyo nayo ndio mimi najua, hakuna kinachomshinda Mungu, si ndio? Tuangalie sasa hapa, huyu nani, huyu caretaker huyu, ama huyu tuachane na yeye, not caretaker huyu nani, tuachane naye huyu gateman. Turudi kwa huyu landlord sasa hapa. Huyu landlord kama pia naye anahusika kwa haya mambo, turudishe akili hapo nyuma. Hiyo siku ya hiyo bomb inge hata si yeye mwenyewe kama yuko pale, pia ingempata na yeye mwenyewe, eh? Ili unasikia ukinichimbia kaburi utatangulia kuingia wewe mwenyewe, kwa sababu wa mchimba kaburi unatangulia kabla mwenyewe aingie, eh? Hakuna vile utachimba kaburi ukiwa umesimama huku kando, unachimbia mtu kaburi ukiwa umesimama juu juu aingie ndani. Lazima utaingia ndani ukitoa michanga, eh? Lazima utaingia ndani ukitoa michanga. Sasa wale wanaochimbia watu kaburi zao, wanaochimbia watu kaburi watangulie wenyewe. Wale wanaopangia watu mabaya ya waregelee wenyewe, ya backfire kabisa, eh? Yaani sasa tuangalie sasa hao tenants ambao wanakaa pale, wako na watoto, wako na nini. Sasa hawa goons wakiendelea, huyu landlord kama hawatamfuatilia kifanyike jambo pale, hawa watu unajua wataendelea kufanya hivi. Je, watu wanaumia pia pale, innocent wataumia pale siku moja hivi ambayo hatutaki ifikie pale jamani, eh? Kweli unaweza angalia mtu hivi ukakosa kumwamini, unaona ule ambaye unayemwamini ndio hata utashangaa. Niliona hiyo siku yenye pia huyu mvulana huyu mwenye deva alivalisha juzi huyu mvulana alipokuja, watu walisema, wengine walisema huyu tu, yani ni ukiangalia tu hizo nywele, ukiangalia vile anakaa yeye ni yani ni nani, ni goon yani kabisa kabisa. Watu wakiangalia mtu hivyo wanamjaji tu bure bure. Chunguza kwanza, eh? Achia Mungu afanye kazi yake, eh? Wewe unaongelelea mtu vibaya ama unaongea mtu sijui anafanya nini. Wewe unajua mtu anaongea na Mungu wake vipi? Eh? Unajua mtu anaomba Mungu wake namna gani? Yes? Unajua anaongea na Mungu wake aje? Oh. Hakuna kitu kitamu kama Mungu kwa hii dunia. Hakuna kitu kitamu kama kumjua Mungu, na hakuna kitu kitamu kama kushirikiana na Mungu, kuwa rafiki yake. Wallahi tena. Yaani wameshindwa kuanza kutoa watu ndani jamani, watu wangu wamfurahi na hapo. Situtie gia, tuongeze gia jamani hapo kwa maombi, tuendelee kuongeza gia. Mungu aendelee kutenda mambo yake. Tuendelee kutia gia watu wangu, tuendelee kutia gia. Yesu alisema pray without ceasing. Na alivyosema watch as you pray. Tuna watch hapa. Tunaona kumbe hata wakubwa wameanza kushindwa na kuwatoa. Sasa tukisikia hivyo, si ndio tunasikia morali, imani inazidi kupanda, tunazidi kuomba. Watu wangu, Mungu awalinde, awabariki na muwe na siku njema. Nawapenda sana. Na wale ambao pia wanipendi nawapenda na huwa nawaombea. Mimi naombea hata watu ambao sijui kabla nilale. Yeah. Kabla nilale naombea wale ambao sijui, na wataja wote yani ile siku vile Mungu ameniletea kwa kichwa ndio hivyo nataja. Yes. Sawa watu wangu, mshinde salama na Mungu awalinde. Kindly like video kama huja subscribe, kindly subscribe, drop comment pale, tukizidi kujaza maombi pale, kwa sababu Mungu anatenda. Kama maofisa wameanza kushindwa kutoa watu wao sasa, Kama maofisa wameanza kushindwa kutoa watu wao, Mungu anatenda.
Mungu anafanya kazi yake. Yes, tuendelee, tuendelee na Mungu awalinde.